Mwanamke akitoa posho yoyote ya nyumbani, ikiwezekana awe na daftari aandike. Akija mumeo aambie, bwana, una deni ili unadaiwa hapa. Deni la nini? Wala asifiche kwamba aambie tulikula hiki, tulikula hiki, tulikula hiki, na mume asiseme si mlikula nyie, sasa unanidai mimi. Jukumu la sisi kula ni la kwako. Kwa hivyo linaweza nikawa deni. Kukosa huduma kutoka kwa mume, kosa linaanza siku ya kwanza tu. Mke anayo haki ya kulalamikia kukosa huduma ya mumewe kwa siku moja tu, anakosa. Na sheria inasema ikiwa mumewe hatimizi wajibu wake, kama kuna kitu cha mumeo kinauzika kipo karibu, kakiuze. Kakiuze, akija mwambie kitu hiki nimeuza kwa sababu ya kutimiza 1, 2, 3. Ehe. Na kwa nini umeuza? Huleti mahitaji hapa. Sasa sikumuona mume mwingine wa kumwambia nimeona kitu chako hapa, nikaona hichi kitu ndo wewe, nimekiuza kitu hichi, bei ni hii na matumizi yangu ndiyo haya. Hata likiwa gari, kadi kaacha, uza. Akija mwambia mimi gari nimeuza hiyo. Wewe si hutaki kuleta mahitaji, ba gari nimeuza, change hii hapa, matumizi yako hapa. Anasema usifanye hatua mbaya kuliko hapa. Kuna swali lingine hukuuliza na kuongezea Bwana Ahmad, uliongezea tu kwamba je, mke anaruhusiwa kumuibia mumewe? Ndiyo, mke anaweza kumuibia mumewe. Kwa sababu gani? Kama mume ni bakhili, hataki kutoa mahitaji, na mke akajua mahali anapoweka fedha mumewe, anaweza kuchomoa, ila asiibe kupita kiasi, aibe kwa kiasi cha mahitaji anayoyahitaji. Anaruhusiwa kufanya jambo la namna hiyo, kwa sababu wajibu wa kutoa ni wajibu wa mume. Hilo jambo naomba Bwana Adamson ulielewe vizuri sana, na waambie wenzio hivyo hivyo kwamba msiwe mnafikiri njia ya kukwepa majukumu ni kuzima data, ni kuzima simu, kubadilisha namba ya simu kisha ukapotea. Bali kwa kweli hujafanya kitu. Sheria inamruhusu mkeo kwamba kama bwana kulikuwa kuna laptop hapo, kuna TV, sheria inamruhusu kwamba kauze hivyo vitu bwana upate mahitaji. Akija utamwambia bwana, ile TV tuliuza. Tuliuza tukanunua maandazi. Yaani unanunua TV kwa maandazi? Ndiyo, maandazi yao ulitakiwa kuleta wewe. Wewe ungetaka kuzuia zoezi hili, ungeleta maandazi, ungeona kama TV ingeuzwa. Naelewa vizuri. Hiyo ndiyo dawa ya mwanaume anayekimbia majukumu yake nyumbani.